Panda wako na maji ya kutosha, mchele inaangaliwa, shida za kahawa zinaangaliwa. That is where we are at now. Siku ya siasa hatuvaangi hizi suti, watu wananijua, hatuvaangi suti, tunakuanga na gari ingine tunaekanga muziki. Hata kina Calvert na hii suti na ni mapasta, tunawaambianga kwanza maneno ya pasta, weka koti chini, tutafute. So the siasas will come. Kuna wale wanachokora chokora maneno ya SHA. Let me tell you the truth. Na sipendi kushinda nikibishana. Look at our registration in Kirinyaga. Watu wanaongea, wanaongea, wanashindana kwa TV, watu watatu
LTV,
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
home of the best.
Wanapanda wako na maji ya kutosha, mchele inaangaliwa, shida za kahawa zinaangaliwa. That is where we are at now. Siku ya siasa hatuvaangi hizi suti, watu wananijua, hatuvaangi suti, tunakuanga na gari ingine tunaekanga muziki. Hata kina Calvert na hii suti na ni mapasta, tunawaambianga kwanza maneno ya pasta, weka koti chini, tutafute. So the siasas will come. Kuna wale wanachokora chokora maneno ya SHA. Let me tell you the truth. Na sipendi kushinda nikibishana. Look at our registration in Kirinyaga. Watu wanaongea, wanaongea, wanashindana kwa TV, watu watatu wanajulikana hii Kirinyaga. SHA haifanyi, SHA haifanyi. And we have registered 43%. Let me tell you something. Hii pesa unaona imekuja is more than the money hata ile wewe umeweka, hii ni kidogo. Si ndio? We have claimed, let me give you the up to date. We have claimed 103 million. We have received 75 million shillings already. Na watu wanasema SHA haifanyi. Let me tell you something, PS. We have put our FIF. Na tukifanya FIF, wao watu walikuwa wanafanya targets. We do targets with a pen and paper. We are very clear. When we do FIF and the money comes back, this is what the money is going to be used for. We have costed to clean, to have water, to have medicine, to have gas, to buy non-farms. We have done it with this team. And they know exactly what they're supposed to spend the FIF on. And yesterday I had a meeting with them and I told them, let me tell you, mimi msidhani nitaenda Senate kutetea mtu. Tukifika huko uko umetumia SHA hiyo FIF not in the, nitanyamaza niseme huyu ndio hajafuata sheria. Ni ukweli. Na wanajua, we went through it yesterday, nikasema before we authorize the expenditure from this money, because for the first time target ya health ilikuwa inakuwa 140, 150. Nikawaambia mnataka FIF sawa, tukaweka target 200. Tujamaliza mwezi wa March, wameshapita target ya 200 million kwa sababu ya SHA. And now we have told them we are increasing that target further. Si ndio nilisema? Hii pesa ni ya kutumiwa kwa healthcare. Ikifika 400, tufike mahali you're completely self-sufficient so that we can put our resources in this county to do other things of development. And I know we have a capable team. Ninawapeanga pressure hata asmailingi na mimi kama jana alikuwa amekunja sura sana, lakini najifanya simuoni, naendelea tu, bora tu hata akitoka hapo he will recover. Alafu ataita watu wake aseme umesikia vile gavana amesema, lazima tukanyage hii nini accelerator na tusonge mbele, kwa sababu alikuwa ananiambia hapana, usibadilishe targets hata kama tumefikisha 200, you know you reduced our budget. Nikasema I rationalize budget. There is no government that has excess resources. Every time you receive budgets, we have to make compromises. So if you had asked me for 20 million and I gave you 17, you work within the 17 and still make sure we provide quality service and we make sure that we reach the end of the financial year. Sasa walikuwa wanaona wamepitisha, wanaona sasa budget zitarudi kule ilikuwa. Nikamwambia hapana, I am na kuongezea where we have fallen short of service delivery, it's where we are going to up. Mahali palikuwa na shortage ndio tunawe. And I tell them, unfortunately, my staff nawaambianga, poleni sana. Poleni sana kwa sababu sasa mimi ndio governor. Si, ungekuwa gavana mwingine mngemfanya hivi ukarabati hivi, but now mimi miaka 25 kwa serikali, most of those years in treasury and finance, Poleni, kwa sababu hata mkijaribu kunifanya hivi, mimi kazi yangu ni hesabu. I can sit on figures day and night. And that is why we do what we have done and that's why we achieve. So relax. The team will get the best support ever from my team. I think, na nataka kuurge the entire team, please embrace this digital team. Give them the support, go the extra mile. Go the extra mile. Nilisikia jana niki sukuma sukuma kidogo. I am a fair boss. Am I not a fair boss? I push people very hard, by the way, but I am a fair boss. That one I tell people. Mimi niko fair. Kama sasa nilikuwa nasikia watu wanasema breakfast ya 4 million. Kama mnataka breakfast because you're working late to make sure this digital works, I will provide those breakfasts so that work can continue. Because that 4 million they were talking about is 4 million for the entire year for our revenue collectors. These revenue collectors, we only pay them 15,000 shillings per person. Sasa nataka mniangalie. 15,000. Alafu nimewaambia waniokotee pesa ifike 700 million shillings. Now they have to be at the market at 4 am. Lori zikiingia, zikiweka mizigo wachukue tax. And then you tell me I don't give them a supplement to have breakfast. I have no apologies to make about that. Because I want this staff to work. It is 4 in the morning. You are asleep in your bed. These people with only a salary of 15,000 shillings, surely. If we can spend 4 million shillings to get 400 million shillings, that is good mathematics, if you ask me. And we must be fair to our staff. I look at them and tell them, sijui nifanye nini. I would like to increase your salaries. Lakini SRC imenifunga mikono. But there's one thing I can do. Because you're working from 4 am. and work is supposed to start at 8, we will consider that extra time. Alafu wale wengine wako office, we tell them don't leave the marketplaces until after 10. You know our markets, how they operate. Surely, if you're going to keep people until 10 p.m. at night, the least you can do is give them a little allowance. So if I'm spending 4 million shillings for 12 months for me to reach my targets, na nilikuwa nimesema leo ni mkutano ya SHA, lakini hiyo kitu nitasema kwa sababu watu wanaongea ni kama it is a, si ndio? Niseme nisiseme? Niongee nito?